Na wallahi hakuna namna ardhi hii ili mambo yaweze kwenda sawa sawa, lazima tusaidiane, na Mwenyezi Mungu ndio amesema hivyo, taawanu wa taawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan, saidianeni katika mambo mema na ucha Mungu na wala msaidiane katika mambo mabaya na uadui. Kwa hivyo anachokifanya ndugu yetu Sheikh Uthman Michael ni kuleta furaha katika mioyo ya watu waliotingwa na maradhi, waliotingwa na mikosi na mabalaa kadha wa kadha, ili na wao siku moja wapate kufurahi. Basi wanafika hapa pamoja naye kumwomba Allah Jalla Jalalu na kutafuta sababu ambayo itakwenda kupelekea kupumzika na mashaka walionayo. Kwa hivyo nashukuru kwa mwaliko wake, lakini pamoja na hayo amehitaji tushirikiane katika hili kutoa ilmu kwa jamii ili mradi Waislamu wasikuwa Waislamu, hakuna anaibiwa anafurahi, kila anaibiwa anachukia. Awe Mkristo akiibiwa anachukia, akiwa Muislamu akiibiwa anachukia. Kila mtu anatamani afanyiwe haki. Ndiyo dunia, ndiyo ulimwengu na ndiyo Mungu anavyoridhia. Leo tunakuja kuonyesha hapa baadhi ya mambo ambayo waganga matapeli wanayafanya, waganga mushirikina wanayafanya, ili kuwatoa watu katika njia ya Allah, kuwaingiza kwenye kufuru na ushirikina. Lakini kama haitoshi, kuwaibia pesa zao, lakini tija ni ndogo katika mafanikio. Kwa hivyo naomba tufuatilie kuanzia sasa katika hiki ambacho tunakianza leo, tukijaliwa na kesho na kesho kutwa na mtondogo, yako mambo mengi mno ambayo ukielezewa na ukiona kwa macho unaweza ukajifunza kitu fulani ambacho kitakuja kukusaidia wewe na watu wako na jamaa zako. Lakini pia tumetoa tahadhari kwa watu mbalimbali ambao wanafuatilia hizi chaneli ambazo zinarusha mambo haya ya Sheikh Uthman Michael na mambo yetu kwa ujumla, kufanya hivi ambavyo tunavielekeza wakaenda kuvifanya kwa ajili ya kuendeleza utapeli. Tunatoa tahadhari hiyo, na tumefanya viapo misikitini na msikiti wa Mtambani tumefanya viapo vikubwa kwa yoyote ambaye atajifunza haya, kwa kuwa lengo letu sisi ni zuri, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Asitokee mtu akafanya kwa ajili ya maslahi yake binafsi, utakuwa umeingia kwenye dhima. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atakayejifunza haya na kwenda kuwaibia watu wengine badala ya kupeleka msaada kwa watu wapate fahamu, wapate kujua, watibiwe katika namna ambazo zinafaa, basi Mwenyezi Mungu mtu huyo amhukumie njaa duniani, aishi kwa dhiki kweli kweli, mia buku liwe jidili kwake na afya maskini, na hakifa sanda yake pia ichangishwe kwa shida kweli kweli. Na wote watu waseme amin. Hii walioitikia na wasioitikia pia inawahusu inshallah. Ndugu zangu, kwa leo kwa mukhtasari, tukianzia leo hapa tunataka tuonyeshe baadhi ya vituko. Miongoni mwa vituko ni ramli. Kuna watu wameamini ramli na wameaminishwa, lakini sisi kwenye dini yetu ramli ya aina yoyote, hata kama baadhi ya mashehe unaweza ukamkuta shekhe yeye anajihusisha ramli, lakini hii ni kwa ajili ya njaa yake na sheitani tu amemchezea, kwa sababu hata shehe pia ni binadamu. Usije ukasema mbona shekhe mwenyewe pale kijijini kwetu ndio mfanyaji mkubwa. Wewe usifuate shekhe, fuata Qur'ani na Sunna. Allah kasemaje, Mtume kasemaje? Lakini Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani kukemea jambo la ramli na mengineyo. Allah amesema katika sura Al-Maida, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajitanibuhu. Mungu anasema fajitanibuhu ili mpate kufaulu. Hakika yapo ya kamali, ulevi, kuabudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu pamoja na ramli, hizi zote ni amali za sheitani. Mungu anasema jiepusheni navyo, jiepusheni navyo ili mpate kufaulu. Kwa hivyo mwenye kushikamana navyo hatofaulu akhera, ndio tafsiri yake. Ili ufaulu, achana na masuala haya, kaa vizuri, simama sawa sawa, mtegemee Mwenyezi Mungu. Unapokuwa na shida, njoo kwa mashehe, nenda kwa walimu, hata hapo ulipo, walimu waadilifu. Shida inakuja, ngoja niseme kabisa, labda nitakuja kusahau. Shida inakuja, walimu kujitengeneza hatutaki, kukaa katika njia ya walimu hatutaki. Ndio maana watu wengi wanakwenda kwenye visomo hawafanikiwi, wanakwenda kwenye dhikri hawafani, wanapewa dawa hawafanikiwi, kwa sababu yule mfanyaji mwenyewe kwanza hayuko sawa sawa. Sasa shida inakuja, walimu wengi hata wakisimama kwenye membari zao tumekuwa kama vile sabuni ya kipande. Mashehe wamekuwa kama tumekuwa au wameumia, sio shehe bado mwanafunzi, lakini mashehe wamekuwa kama vile sabuni ya kipande. Sabuni ya kipande, Sheikh Uthmani, yenyewe kazi yake kuosha wenzie. Yenyewe ikiingia mchanga haiosheki, utaimaliza hiyo.
Ndio shida ya mashekhe siku hizi, kama sabuni ya kipande, kazi kuosha wenzao tu, lakini wenyewe hawaosheki. Sasa hii ni shida. Lakini wallahi niseme kazi hii ya ruqya, kazi ya tiba inataka ujitahidi, ukae vizuri. Tujitahidi walimu wa dini, kaa vizuri, acha dhulma, acha zinaa, acha hivi, acha hivi. Mti wenyewe kama mti hauwezi kufanya kazi kama wewe ni mzinifu, au fanye kazi, asikudanganye mtu. Kwa hivyo watu wengi leo wamekata tamaa na visomo, wamekata tamaa na madawa kwa sababu wameenda sehemu nyingi. Anakuja mtu anakuambia, Sheikh Uthmani Michael, mimi nimetembea, nimemaliza waganga wote. Sio kwamba kwa maliza, lakini kahangaika sana huyu bila mafanikio. Tafsiri ni nini? Kila alikoelekea watu hatujasimama sawa sawa. Kuna wanarukia hawasali, usishangae. Kuna mtu anafanya ruqya na anajaza watu lakini hasali. Inna lillahi wa msiba mkubwa. Sasa kama wewe usali unatibia watu kwa dini gani? Unamuomba nani? Allah ambaye amekuamrisha haya hutaki kutekeleza. Ndio maana watu hawafanikiwi. Lakini yote kwa yote nataka tutoe tahadhari tu kwa jamii zote za Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wajue baadhi ya mambo ambayo wenzetu wanayafanya kwa ajili ya kuwadhulumu na kuwatoa katika njia. Kikubwa kila mtu ajihimize afanye njia za halali ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu, tufe hali ya kuwa tuko salama. Leo nitaanza na ramli. Naomba nipige ramli mbele yenu, lakini ramli ziko nyingi. Ziko ramli za mashaitani. Kuna watu wanapandisha majini kichwani, alafu wakiigiza kwamba tayari wanatibia. Lakini niseme pia hii nishawahi kueleza katika baadhi ya mambo, katika baadhi ya maeneo kwamba kuna watu wanapandisha majini kweli, lakini wengine si wa kweli. Unakuta mtu mmoja na majini 7 na yote yanapanda yote yanapanda. Lakini sisi baada ya kufanya utafiti tumegundua kwamba hakuna, si kweli. Kuna watu hasa hawana jini hata mmoja, lakini wamejifunza baadhi ya lugha za watu, kupitia lugha hizo ndio wanafanya tiba. Nitoe mfano walau miwili ili upate na wewe kupata yakini kwamba pia unaweza ukaigiza una jini kumbe huna. Mimi nafanya. Bismillahirrahmanirrahim. Mfano, unaweza kwenda kwa mganga kumpeleka mgonjwa wenu leo, ana shida na maradhi amemshika sana na hawezi, maskini ya Mungu, na mmeshahangaika. Mnafika hapo, mganga anasema lazima tuwaite kwanza wenyewe ndio watafanya shughuli hii, mimi siwezi, ila wako wenyewe wakija hawa mambo yanakuwa sawa sawa. Anachukua tunguli na ananusa tunguli yake, na akinusa tunguli lengo lake anakuandaa wewe kwamba sasa ndio anawaita wazee, na mimi nanusa, angalia kwa makini. Anapiga chafya za uongo, na mimi napiga zifike 3. Wazee wanakuja hapo, na wewe amekuaminisha kwamba kwenye hii tunguli kuna wazee wanaishi, lakini bila kutumia akili za kawaida, mzee gani anaweza kuenea humo? Wewe mzee wako mwanaka. Hizi ni propaganda za kiganga za kutengeneza fikra tu akuibie. Kuna mzee gani anaweza kuenea humu ndani? Lakini kwamba humu kuna wazee ndio tunawaita. Baada ya hapo kweli anapandisha, lakini hapandishi kweli isipokuwa anaigiza. Nami nafanya kwa muktasari ili upate kuona. Mfano, mganga anaweza akapandisha jini la Kimasai. Nianze huko. Nasema chinjia mimi mbusi, chinjia haraka sana mimi mbusi. Kama hapana nataka chinjia mimi mbusi kila siku ya Alhamisi na Ijumaa, yeye inakata ile kichwa yake. Mimi ni jini nzito sana bwana. Nalikuwa katika ile milima ya Udonyo Lengai na kule kwetu Mbuguni. Adadada ngalali sapo na lenero liendai. Airoro kere Masai poken. Ayomo nendai oru poken mata tenebo. Loyela Masai lewa ongo ruaka mara nyorupi mganga mseulisa. Amo ena olosho lang pi abaikere Masai. Kinyorio moronye. Kinyorio moronyi, arara kinyorio moronyi, kinyorio moronyi. Unajua nini maana yake? Anang'ang'ania hapa kinyorio moronyi, tafsiri yake kwa Kiswahili hii Kimasai, moronyi kwa Kiswahili, kwa Kimasai, kwa Kiswahili ni kuku. Nileteeni kuku, kinyorio moronyi. Nileteeni kuku tena lodo nyekundu, nataka kuku nyekundu. Ehe, na hii tumeibaini pia. Watu wengi wamedanganywa kwa sababu ya kuagizwa kuku kwa mganga. Kila aliyekwenda kwa mganga kwa shida yoyote, subhanallah, kaagizwa kuku. Lete kuku mweusi asiyekuwa na doa, mwekundu asiyekuwa na baka, mweupe mwenye doa leusi mgongoni. Yani kila ugonjwa, naumwa sikio lete kuku, naumwa mguu lete kuku, mwanangu kaferi mtia lete kuku, kijana wangu anatafuta kazi lete kuku na nazi saba.
Ndizi pia ziwe 9 na mchele kilo 2.5. Wewe hujaagizwa? Ushawahi kuagizwa? Mchele, ndizi, nazi na kuku jogoo. Tena haagizi kuku mdogodogo, mtete mdogodogo, kuanzia mtetea au jogoo. Waulizeni wale kwenda kwa waganga, watayakinisha haya ninayosema. Unakwenda kwa mganga, kuku wako ukishaenda naye tayari anarushiwa mchele uliokwenda nao gao moja tu, chua namna hii, gao moja tu. Kuku la ndo mganga anamwangalia yule kuku kipindi anadonoa zile punje, anamwangalia. Akimaliza kumwangalia anamkata kidole tu, ndio dawa yako wewe. Yule kuku jogoo mzima yule anakuambia huyu muache wa walimu. Sasa mwalimu huyu wa madrasa wa shule ya msingi, lakini mwalimu huyu manake yeye na familia yake, na ndio maana leo maskini ya Mungu watu wengi kwa sababu ya kupeleka kuku kwa waganga, waganga wananenepa maskini. Mganga mashallah, shavu hiha shekhe anapendeza. Mke wa mganga hey. Mke wa mganga ndio mama kibonge shekhe, mashallah, kila kitu kimeenda sawa, kuku wenu. Kwa nini yule aliyebakia hakupi maskini? Na wengine huridhishwa, wengine huridhishwa. Sheikh Uthman akakatwa kichwa kuku, akaachiwa paparike paparike pale. Akimalizika mganga anakwenda anamtazama, anamwambia ha, amegeukia mashariki baada ya kifo chake huyu, huku ndiko aliko maadui zake. Angalia uongo mwingine, kuku gani anayekufa akasimama? Kuku yule kuku kokote atakapogeukia baada ya kuanguka, huko ndiko aliko maadui zake. Sasa niambie, kuku gani anayekufa akasimama wima ili ionekane ni Mungu mwenyewe yuko mbinguni? Ehe, binadamu duniani hakuna aliyekudhuru ila Mungu mwenyewe. Tafsiri yake ni bado ni janja janja za kawaida ambazo tukiwatafsiria watu zitakwenda kuwasaidia. Lakini kama haitoshi, ndugu zangu, kwa kuwa muda ni unazidi kwenda na yako mengi ya kusema, nianze basi walau kwa mtu mmoja ambaye atakuwa ni mgonjwa kwa leo ili niweze kumfanyia dawa. Naomba mtu mmoja inshallah, sijui akae wapi, kutakuwa na kitu cha ziada akae kwa hapa karibu yangu hapa. Hapana, nataka nimwekee kichwani hivi ili watu wapate kuona, wasije kusema na wale waongo vile vile. Si ndio watu dhahiri waone. Ehe, waone hali halisi ikoje inshallah. Pita tu dharura. Ehe. Tunaanza tiba rasmi. Naomba tuangalie malakini. Sheikh, naomba ile karatasi yangu nyeupe ile nimesahau. Na kama kuna maka pen naomba mniletee mara moja.
Washa IC zote.
Asante sana, shukrani. Nipe moja tu hiyo, he. Hata na hizo ukinipa sio mbaya. Kama maka Sheikh, mnapata maka pen hapo. Niletee maka pen mara moja. Au kalamu nyekundu. Au kalamu nyekundu.
Zoezi, washeni IC.
Sasa tunaanza na ramli. Jamani, ramli ziko nyingi, za mashetani za kupandisha kichwani, ramli za kuchora, ramli ziko za kioo kama hiki. Jamani, hiki ni kioo. Naomba mkiangalie kwa makini, kitakwenda kuonyesha maajabu, kujua baadhi ya mambo ya huyu bwana ambayo yanamsumbua. Huyu bwana mimi simfahamu, tumefahamiana leo hapa hapa kwa Sheikh Uthman Michael. Kwa hivyo tuangalie yeye ana shida gani inayopelekea mpaka anapauka, mambo yake hayaendi sawa sawa. Kila anachokifanya, kila anachokimbilia hakifiki mwisho. Sasa huenda kupitia hapa Mungu atamjalia kila kitu kitakuwa sawa. Hii tunguli hii, simama kwa hapa kwangu, yes, sogea karibu yangu hapa. Hii tunguli hii itashirikiana kuonyesha shida za huyu bwana. Naomba shika hapa juu vizuri sana. Shika uuzi wa mwisho, angalia utakuja kufa. Ehe. Hiyo tunguli iangalie kwa makini. Hiki ni kioo. Kioo hiki mganga anakuletea usoni mwako, alafu anamulikia huyu bwana, alafu anamwambia wazee, naomba haraka sana niambieni nini kinachomsumbua huyu bwana. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Anaongea maneno ambayo hata yeye mwenyewe hajui maana yake nini. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga, anamkagua anamkagua, anakipitisha kila mwili. Kama ukiwa mwanamke hapo tena, anapitisha mpaka sehemu ambazo sio ruksa. Waganga hatari sana. Anapitisha namna hii. Akimaliza hapo anasema haya wazee, tuambieni nini kinachomsumbua huyu katika maisha. Ndio maana mambo yake hayaendi sawa sawa. Nini hasa? Karogwa ama ni kudura yake Mungu?
Nyanyua tunguli juu. Kama karogwa kitunguli ndio kituambie kupitia kioo. Kama karogwa, tunaomba hii tunguli ikae kwenye kioo, itulie, inase kama vile sumaku. Lakini kama hajarogwa, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, tunguli hii igome kukaa kwenye kioo. Shusha, ni mpango wa Mungu, afu usiachie. Niambie, usiachie. Imeganda ijaganda?
Imeganda, imeganda.
Eh? Vuta juu. Vuta. Vuta juu. Yes. Haya. Huyu bwana kumbe amerogwa. Naomba niangalie kwa haraka tu. Huyu bwana karogwa. Lakini je, karogwa na nani? Hapo ndio kuna shughuli. Naomba muwe mna subira muangalie. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Yeye wazee, mtuambie sasa. Aliyemroga nani? Katika familia yake ama majirani? Familia yake, majirani. Nyanyua juu. Kama ni familia yake, tunguli hii naomba igande kama mwanzo. Lakini kama ni familia yake, tunguli igome kukaa kwenye kioo. Lakini kama ni majirani tu pembeni wenye hasadi zao na choyo, tunguli igande kama mwanzo. Nasema tena, kama ni majirani, tunguli inase kama mwanzo, igome kunyanyuka. Lakini kama ni watu wa familia, tunguli hii igome kukaa kwenye kioo. Taratibu, usiachie. Taratibu, weka katikati.
Eh?
Taratibu, weka katikati.
Eh?
Katikati. Huyu bwana karogwa na watu wa familia. Tunguli imeonyesha ishara, haina wasiwasi. Tuendelee, tuachie hapo.
Tuendelee.
Nani kwenye familia? Upande wa kikeni, wa kiumeni? Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Haya. Nani kama kwenye familia yao, kikeni, kiumeni, upande wa baba, upande wa mama? Kama ni upande wa baba, tunaomba tunguli hii igome. Sasa inageuza, igome kukaa kwenye kioo. Kama ni upande wa kina mama, mama zake, dada zake, tunguli hii ikae igande kwenye kioo kama mwanzo. Taratibu shusha. Taratibu shusha. Yes. Vuta juu. Vuta. Vuta. Yes. Huyu bwana amerogwa na upande wa kikeni, maana kama ni dada zake au mama zake. Tuendelee kufukunyua, tuachie hapo. Tunaendelea kufukunyua. Nani sasa? Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Haya sasa wazee. Hatari kweli kweli.
Taye taye.
Kama ni kina upande wa mama zake, mama zake wakubwa, dada zake au nani? Niambieni wazee, haraka haraka, msinicheleweshe. Shortcut. Kama ni mama zake wadogo wakubwa, naomba tunguli inase kama mwanzo. Lakini kama aliyemweka tumboni, naomba tunguli igome kukaa kwenye kioo. Ni nani? Taratibu, si taratibu, weka katikati. Weka katikati. Weka katikati. Katikati weka. Weka katikati. Weka katikati baba. Inna lillahi. Mama yake ndiyo kamroga. Sasa nikueleze wewe mtazamaji unayenifuatilia hizi habari, hivi kama ili jambo sijakupa tafsiri yake, huyu bwana sijamwambia nini kinafanyika. Sasa hizi ameshahamaki na ameshaandaa mazingira magumu. Wengine wanaua wazazi wao kupitia waganga wao wa Kenya, hata kwa sumu, hata kimya kimya. Amebaini mama yake ndiyo mchawi. Kwani tusizungumze haya mambo? Lazima tu watu watahadharishe. Na hili taifa la Tanzania, taifa la amani. Watu kama hawa ni wavunjifu wa amani. Mtu akichukua panga kenda kamuua mama yake kwa sababu ya mganga, kuna faida gani kuwepo mganga wa staili hii? Tafsiri yake ni kwamba hawa ni watu hatari, kitaalamu hawafai. Kwa hivyo kabla ya kutafsiri, tuendelee na topic nyingine. Endelea kujifunza, yako mengi matukio. Leo ndio tunaanza tu inshallah.